Usiwe wewe ndio mzungumzaji pekee kwenye mazungumzo. Yaani mko sehemu labda kwenye shughuli ya kikazi na kijamii, basi tokea mazungumzo yale yameanza, ni wewe unayezungumza, ni wewe unayezungumza mpaka inafikia level watu wanatamani kukimbia hayo mazungumzo. Hapana. Kuwa mwasilianaji mzuri inamaanisha kuweza kufahamu uwiano wa muda, muda gani uongee, muda gani usiongee. Kwa kuweza kutambua mipaka yako, itawasaidia wale ambao wanakuzunguka kufurahia kuzungumza na wewe, na hivyo basi itakuwa chachu ya wewe kukua kijamii, kikazi na kibiashara. Karibu sana kwenye jukwaa hili. Jina langu ni Miriam Kwembe, na hapa tunajifunza namna ya kuboresha muonekano wetu, matendo yetu na ufanyaji wetu wa mawasiliano ili tuweze kuaminiwa na kukubalika kwenye nyanja ya kazi, biashara na mahusiano ya kijamii. Kwa hiyo karibu sana. Leo tunaenda kuangalia mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye mazungumzo ili kwamba watu waweze kufurahia kuzungumza na wewe na waweze hivyo kutaka kuwa rafiki yako, waweze kukupa fursa ya kazi na hata biashara. Umewahi kukutana na mtu ambaye alikuwa anaongea kiasi kwamba ikafikia level katamani usingekuwepo kwenye hayo mazungumzo? Huwa inasikitisha sana. Ukizingatia unakuwa na wewe kuna mambo ambayo ungeweza kusema, hata hivyo inabidi ukae kimya na mchango wako hausikiki kutokana na kwamba huyu bwana ameshindwa kufahamu mazingira yanataka kitu gani. Kwa hiyo usiwe huyu mtu. Huyu mtu anakosa marafiki kwa sababu kila anayepata mwanya wa kuongea naye anasema da, huyu mtu kweli ananielezea mambo, na wakati mwingine sio mambo mabaya, lakini mbona hanipi mwanya wa kuzungumza naye? Itakuwa urafiki wetu mimi ni msikilizaji peke yake? Hapana, uhusiano wa hivyo ni uhusiano ambao tunaofanya tukiwa kwenye vyombo vya habari. Labda kama hapa wakati huu unanisikiliza, utajibu kwenye comment, kwa sababu teknolojia inatuzuia mimi na wewe kuweza kuwasiliana moja kwa moja wakati huu. Hata hivyo, haimaanishi kwenye mazungumzo yetu ya ana kwa ana na watu wengine tuchukue mfumo huu wa mawasiliano ya kama kwenye redio ama TV usioruhusu kutoa mrejesho. Kwa hiyo sasa twende moja kwa moja tukaangalia ni mambo gani hayo ya kuzingatia, na niseme tu usisahau kusubscribe. Kwenye jukwaa hili tunaangalia mambo mbalimbali yatakayokuwezesha wewe kuboresha muonekano wako, kuboresha wewe ufanyaji wako wa mawasiliano na ujumla matendo yako, ili uweze kuaminiwa na fursa kwenye ulingo wa kazi na biashara na kwenye uhusiano wa kijamii. Jambo la kwanza, fahamu mazingira yanataka kitu gani. Na utafahamu mazingira yanataka kitu gani kwa kujiuliza maswali yafuatayo. Cha kwanza, nipo wapi sasa hivi hapa? Cha pili, kitu gani kinaendelea? Cha tatu, nafasi yangu ni nini? Ukiweza kujibu haya maswala matatu, tayari itakusaidia wewe kujua nafasi yako kwenye mazungumzo. Kwa mfano, ukisema uko wapi, unasema niko Ikulu, nimealikwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kikao fulani. Aha, kwa hiyo nipo Ikulu, sawa sawa. Kitu gani kinaendelea? Unasema sasa hivi kuna shughuli za kiserikali zinaendelea hapa Ikulu na mimi nimeambiwa nikae hapa kwenye benchi nisubiri. Viti vile maalum vya kusubiria. Aha, cha tatu, nafasi yangu ni nini? Nafasi yangu itakuwa na mimi kwenda kwenye hicho kikao na kupresent dodoso langu. Tayari akili yako imeshakwambia mazingira nataka kitu gani. Kwa hiyo utakapotoka hapo na kuingia sasa kwenye kupresent hiyo dodoso, wakati wa kuwasilisha ile dodoso utawasilisha wewe mwenyewe, watu watakusikiliza. Ila utakapofika muda wa majadiliano, utakumbuka nafasi yako. Hivyo hautazungumza wewe tu, utakumbuka kwamba kuna watu wengine wanatakiwa wachangie, utakumbuka kwamba kuna mtu mwingine anatakiwa aulize swali, na hivyo basi utaweka uwiano. Na hata kama isipokuwa sehemu ambayo ni ya mazingira ya kikazi kama hayo, unapokuwa umetoka na marafiki zako kwa mfano kwa chakula cha jioni, jiulize maswali haya haya: nipo wapi? Nipo kwenye hoteli fulani na rafiki zangu. Kitu gani kinaendelea? Tumekuja kupata chakula cha jioni, tubadilishane mawazo. Nafasi yangu ni nini? Kushiriki chakula na marafiki zangu na kuchangia mawazo yangu. Kwa kujibu hayo maswali tayari utajikumbusha kwamba mimi sio mzungumzaji hapa peke yake. Ehe, na vile vile kuna chakula pale. Kwa hiyo utakula chakula, lakini utakumbuka wakati wa mazungumzo, siko mwenyewe, niko na marafiki zangu. Kwa siku zote jiulize haya maswali matatu, itakusaidia wewe kujiepusha na aibu, kujiepusha na fedheha, lakini pia kujiepusha na kukimbiwa.
Usikimbiwe na watu ambao wangeweza kuwa ni fursa ya uwekezaji kwenye maisha yako, fursa ya uhusiano wa kijamii ama fursa ya kazi. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili sasa, zingatia uwiano kati ya muda wako wa kuongea na muda wa kusikiliza. Unapokuwa kwenye chumba na watu 10, muda wako wa kuongea pale ni 10% na muda wa kusikiliza ni 90% ya muda wote. Unapataje hesabu hii? Mpo watu 10. Na hivyo basi ule muda wenu wa kuongea lazima ugawanywe kwa watu hawa 10, kila mtu apate kipande sawa, isipokuwa tu ni uwasilishaji wa mada fulani, labda ni mhubiri anahubiri, ama ni mtoa mada anatoa mada, ama ni kiongozi anawasilisha swala fulani. Mbali na ule muda utakaompa yeye uwanja mpana zaidi wa kuzungumza, muda utakaokuwa umebakia haswa kwenye mawasiliano ya kijamii, ule muda sharti ugawanywe sawa sawa. Na hivyo basi utachukua ule muda utaugawanya kwa idadi yenu. Na hivyo kwa watu 10 inamaanisha kila mtu atapata 10% ya muda wa maongezi, lakini kila mtu atasikiliza 90%, kwa sababu kama hauongei si unasikiliza ndugu yangu. Na ukishachukua asilimia zako 10 za mazungumzo, basi sharti uwe na 90% za kusikiliza. Kwa hiyo ukiwa na hesabu hii kichwani siku zote itakusaidia kujipima. Mpaka sasa hivi nimeongea kiasi gani? Sasa sijaongea hata 1%. Hebu ngoja na mimi nitoe mchango wangu watu waweze kunisikia. Ila pia ukijipima sasa, nimeongea 70%, watu wote wako kimya bwana. Hebu ngoja nikae kimya na wao wafanyeje waweze kusikiliza. Kwa zingatia uwiano my friend. Utakosa fursa za kazi na biashara na uhusiano wa kijamii kwa kushindwa kuzingatia hili swala. Usiwe mtu ambaye anaongea tu. Sikiliza pia, watu wana mengi ya kukwambia. Watu wana mengi ambao unaweza ukajifunza kupitia kwao. Kwa hiyo jizoeze kuwa msikilizaji. Sio tu itakunufaisha wewe kwa kupata maarifa, lakini itawaambia wale watu kwamba pia unathamini mchango wao. Na jambo lingine ni kwamba waalike watu kuzungumza. Unajua kuna baadhi ya watu ni wakimya sana. Kwa hiyo anatamani kuongea pale, lakini yako kimya. Assume leadership. Mwalike, mwambie Mwajuma, unasema ulienda Morogoro wewe na wewe wiki 2 zilizopita. Mambo yalikuwaje kule bwana? Unampa fursa, unamtoa kidogo kwenye ile eneo lake la hofu na mashaka wakati mwingine, na hivyo basi unamualika aweze kuzungumza. Kwa hiyo usio tu uzingatie watu wengine wazungumze, lakini ukiona kuna mtu ambaye labda mgeni mgeni, mpe joto pale kwa kumfungulia njia aweze kuzungumza. Hata hivyo usimlazimishe, kuna wakati mtu hayuko huru, hata hivyo bado atathamini kwamba ulimpa fursa ya kuzungumza. Na kingine cha mwisho ambacho napenda kukizungumzia leo ni kwamba sikiliza ili kuelewa na sio sikiliza ili kujibu. Unapokuwa kwenye mazungumzo na watu, sikiliza ili kuelewa, usisikilize ili kujibu. Ukisikiliza ili tu kujibu, kuna vitu vingi sana utavikosa hapa katikati. Wakati mwingine mtu anakupa mrejesho juu ya kazi yako. Ukiwa kwenye ile defensive mode, ni rahisi sana ukawa unasubiria tu kujibu ili kwamba uweze kukosoa kile alichokuwa anakuambia. Lakini ukijiruhusu kumuelewa, utapata tija, utaona aha, kumbe ningeboresha bidhaa yangu hivi, kumbe mwenzangu apende nikifanya kitu fulani, kumbe mtu huyu anapenda kitu hichi na kiko ndani ya uwezo wangu, na hivyo basi nitakifanya ili niweze kuboresha uhusiano wangu na wake. Kwa hiyo nikutie moyo, zingatia haya mambo kwenye mawasiliano yako. Na cha mwisho kwa siku ya leo ni kwamba tafadhali zingatia mipaka ya uhusiano wenu. Mazungumzo yenu yawe ndani ya mipaka ya uhusiano wenu. Mambo unayoongea na mpenzi ni mambo unayoongea na mpenzi. Mambo unayoongea na rafiki ni mambo unayoongea na rafiki. Mambo unayoongea na mzazi ni mambo unayoongea na mzazi. Mambo ambayo unaongea na mtu uliyekutana naye tu kwenye foleni ya benki na mna chat pale wakati mnasubiria foleni ni mambo ya mtu uliyekutana naye hapo hapo. Hawezi sasa huyu mtu akapewa mada za mwandani wako. Kwa mfano akaanza kumuuliza, bwana wewe unalipwa shilingi ngapi unapofanya kazi? Bwana wewe umeolewa? Bwana wewe umeoa? Sawa, nafahamu kwenye hili mtu anasema sasa ili kama labda namtaka kimahusiano, sawa. Lakini lazima uzingatie context. Kama ndio umekutana na huyo mtu, jaribu kumwomba namba. Akitoa namba inaweza ikawa ishara ya kwanza kwamba yuko single. Lakini vile vile utakapompigia sasa mkaongea ongea, ndio utajaribu kumdodosa. Mara nyingi watu waliooa ama kuolewa ambao hawataki mahusiano na watu wengine, usipokuwa umespecify namba hiyo unaitaka kwa nini, mara nyingi hawatoi namba zao. Kwa hiyo ukimwambia nahitaji namba kwa sababu na mimi ni mfugaji wa kuku, hata kama kaoa ama kaolewa atakupa namba mara nyingi. Ila ukisema tu naomba namba yako na usiseme sababu, kama haelewi, mara nyingi watu hawa huwa wanakataa kutoa namba zao, isipokuwa tu labda kama yuko open katika kiasi hicho. Kwa hiyo usilazimishe kutaka kumfahamu mtu kiundani sana ndio mmekutana kwenye mazungumzo. Umeoa, umeolewa, swala la kipato chake, swala la mshahara wake, swala la afya, hapana. Swala la imani yake ya kiroho, swala la maono yake ya kisiasa, hayo mambo mwachie. Zungumzia mambo mepesi mepesi ambayo yanaendelea pale mlipo, na akiwa mwandani, basi zungumzieni mambo yenu kwa uhuru. Haya, hili la mipaka tutaendelea kuliona wakati mwingine. Je, umewahi kukutana na mtu ambaye alikushangaza kwa jinsi ambavyo kukutana na wewe tu akaingia mpaka chumbani? Akataka kumweleza taarifa ambazo hata watu wako wa karibu wakati mwingine hawaziulizi? Ilikuwaje? Naomba utuambie kwenye comments. Basi nikushukuru sana. Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kushare na mtu mwingine, na usisahau tuko hapa kujiboresha, kuboresha mwonekano wetu, kuboresha ufanyaji wetu wa mawasiliano na matendo yetu, ili tuweze kukua, ili tuweze kukubalika na kuaminiwa na fursa za uhusiano wa kijamii wenye tija, lakini vile vile fursa za kazi na biashara.